Vigogo wa shirikisho la soka Tanzania TFF wakiongozwa na katibu mkuu Wilfred Kidao, huku akiwemo mtendaji mkuu wa bodi ya ligi TPLB Almas Kasongo, bado wanaendelea na vikao vya hapa na pale kujadili namna ambavyo mabingwa wa Sudan Al Hilal watashiriki ligi kuu msimu ujao wa 2024-2025. Al Hilal ambao wamekuwa wakishiriki michuano ya kimataifa iliwabidi kutuma barua ya maombi ya kushiriki ligi kuu soka Tanzania bara kupitia chama chao cha soka SFA, yani Sudan Football Association, kwenda TFF kutokana na ligi ya nchini kwao kusimama. Na swali linawezekana kwamba kwa nini ligi ya nchini kwao imesimama? Hii ni kutokana na mapigano yanayoendelea katika mji mkuu wa Sudan, Khartoum, na kwingineko miji mingi sana huko kumekuwa kuna vita, ikiwa ni mvutano wa madaraka ndani ya uongozi wa jeshi la nchi hiyo. Sasa Al Hilal ikitua katika ligi kuu soka Tanzania bara itakuwaje? Hili ndilo swali ambalo wadau wengi wa soka nchini limekuwa vichwani mwao tangu kuripotiwa kwa taarifa za ujio wa timu hiyo msimu ujao. Katika mahojiano maalum ambayo mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Almas Kasongo amefanya na mojawapo wa gazeti hapa nchini Tanzania, amethibitisha juu ya taarifa hizo, huku akienda mbali zaidi kwa kusema kwa sasa wapo kwenye vikao ambavyo vitatoa picha kamili juu ya maombi hayo, akidai inawezekana kwa Al Hilal kushiriki ligi kuu msimu ujao. Amesema ni taarifa ngeni, lakini isitoshe kusema uhalisia wake ni kwamba Al Hilal ya Sudan iliomba kuwa sehemu ya ligi kuu ya msimu unaokuja, na kwamba kwa takribani miaka ya hivi karibuni kumekuwa na vuguvugu kubwa la amani huko nchini Sudan. Lakini pia Kidao amesema ni kweli TFF wamepokea maombi na sekretarieti ya TFF ikiongozwa na katibu mkuu wana wajibu wa kukaa na kuchakata ili kujiridhisha, na wamepeleka tayari kwenye kamati kuu ya utendaji ambapo wataijadili vyema. Hivyo pia amesema asingependa sana kuwa msemaji katika hilo, na amesema yeye ni mtendaji tu na anahudhuria vikao kama watu wengine. Lakini wakati haya yakiendelea, yafuatayo ni maswali matano kuhusu ushiriki wa Al Hilal msimu ujao kwenye ligi kuu bara, ambayo pia yamekuwa vichwani mwa wadau wengi sana wa soka nchini wanaojiuliza wakati huu ambao bado TFF haijajieleza kwa kina. Maswali ni mengi. Kuna watu ambao wanajiuliza sana, wanachezaje bila ya kuwa kwenye msimamo? La, kwa sababu kwa mujibu wa taarifa zilizopo ni kwamba Al Hilal haitakuwa sehemu ya msimamo wa ligi kuu bara, lakini michezo yao itakuwa kwenye ratiba kama ilivyo michezo mingine. Swali la pili, mechi zao zitapewa uzito? Ikiwa hawatakuwa sehemu ya msimamo wa ligi kuu bara kama inavyoelezwa, wanaweza wasipate kile ambacho wamelenga kukipata kwenye ligi kuu, maana klabu mbalimbali zinaweza zisiupe uzito mchezo huo, na hii ni miongoni mwa sababu ambayo imesukuma Al Hilal kushiriki ligi kuu, kwamba watapata ushindani, ila je, wasipopata ushindani inakuwaje? Swali la tatu ni kwamba mfumo wa mechi utakuwaje? Je, watakuwa wakicheza nyumbani na ugenini kama ilivyo kwa timu nyingine kwenye ligi? Maskani yake yatakuwa kama ilivyo Simba, Yanga, Azam au KMC? Lakini swali la nne, watapata mgao wa udhamini? Hili ndio swali kubwa sana kwa sababu uchumi wao kidogo umelega. Fungu la udhamini kwenye ligi ambalo limekuwa likitolewa kwa mafungu kwenye kila msimu husaidia katika uendeshaji wa klabu. Al Hilal watashiriki huku wakijigharamia wenyewe au nao watakuwa sehemu ya mgao kama ilivyokuwa timu nyingine 16 ambazo zinacheza ligi kuu ya NBC. Swali la tano ni kwamba kitendo cha timu kuongezwa kwenye ratiba ya msimu huu ina maana klabu husika zitaingia gharama zaidi ya bajeti zao ambazo wamekuwa wakiziweka kwa msimu mzima, na hizo gharama nani atazilipa? Je, itakuwaje kwenye hilo au kutakuwa na fungu maalum ambalo TFF na wadhamini wa ligi watalitoa kwa ajili ya kufanikisha zoezi hilo? Kiukweli ukiangalia haya ni mazingira magumu sana, lakini kwa wenzetu Ulaya yapo mataifa mengi ambayo yalizikaribisha timu kutoka nchi nyingine kushiriki ligi kuu kutokana na sababu mbalimbali. Mfano mzuri ni Union Sportiva de Bust. Hii ni mojawapo ya timu ambayo iko katika mji wa Spain, lakini yenyewe ilikwenda kukipiga Ufaransa. Timu hiyo iko katika bonde la Aran huko Catalonia, Hispania kaskazini, na inacheza ligi ya Ufaransa kutokana na hali ya hewa.
Theluji ya majira ya baridi imekuwa kikwazo kwao kusafiri kwenda katika maeneo mengi ya nchi yao, hivyo ni rahisi kwao kwenda Ufaransa. Mfano mwingine ni kwa klabu ya FC Bussingen ya Ujerumani ambayo iligonga hodi Uswizi. Hii ndio timu pekee kutoka Ujerumani ambayo inacheza nchi nyingine, kwa sababu kulingana na maelezo ya klabu hii ya Bussingen ni kwamba kipande cha ardhi ambacho ni sehemu ya Ujerumani lakini pia kipo Uswizi, hivyo klabu hiyo inashindana katika mfumo wa ligi ya Uswizi. Mfano mwingine ni kutoka Ligi 1, hii ni ligi kuu ya nchini Ufaransa, ambapo tunajua mojawapo ya klabu ambayo imekuwa ikifanya biashara nyingi sana za wachezaji nchini Ufaransa ni klabu ya Monaco ambayo imeanzishwa takriban mwaka 1918 huko. Kwa kuwa nchini kwao hawana ligi na pia hakuna UEFA, lakini pia wamekuwa wakishiriki mara nyingi michuano ya klabu bingwa barani Ulaya, yani inamaanisha UEFA. Lakini mfano timu za Wales kama Swansea, Cardiff na Newport County zinacheza ligi kuu ya Uingereza na zote ziko chini ya FA licha ya kuwa Wales wana ligi yao pia. Sasa katika kigezo hiki nikaona kwamba TFF waone namna ambapo Al Hilal wanaweza kuwa chini ya mfumo wetu kuliko kuiweka nusunusu kwamba inashiriki alafu points zao hazihesabiwi. Kwa hiyo inakuwa ni kama bonanza na watakuwa hawajafikia yale malengo. Lakini kingine pia, kama wataruhusiwa kushiriki na points zao zitahesabiwa, maana kuwa watakuwa wameongeza sasa ule ushindani kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo tunatarajia kwamba kama wataruhusiwa, maana kuwa kutakuwa kuna vilabu 17 ambapo wataongeza ushindani, lakini pia wataongeza lile uvuguvugu la ushindani wa kombe, ambapo mara nyingi tumeona wanaowania kombe la ligi kuu bara ni Simba, Yanga na Azam ambao walichukua msimu wa 2013 2014. Kwa hiyo kama Al Hilal itakuja, maana kuwa itakuwa ni mojawapo ya klabu kubwa ambapo itaungana na Simba na Yanga katika kugombea ligi kuu. Lakini pia tujiulize, hizi timu 16 tu ambazo zipo kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, kucheza tu imekuwa mbinde. Timu zinasafiri, zinapumzika kwenye magari, zinafika usiku ama zinafika siku ya mechi. Inawezekana wateseke kwenye mechi ya kirafiki na timu kama Al Hilal. Na kama Al Hilal itacheza Tanzania, iwekwe moja kwa moja kwenye timu za ushindani. Hichi ndio kitu ambacho mimi nakiona ili kufanya ligi kuwa serious na ligi kuchukuliwa kiuzito zaidi, ili kuongeza pia ushindani wa ligi. It's better Al Hilal ikaruhusiwa tu kushiriki ligi na points zao zikihesabiwa moja kwa moja, kwamba inawezekana wakaandika barua CAF kwamba wao wanacheza ligi ya Tanzania, lakini ushiriki wao wanaweza kawa wanashiriki moja kwa moja kama klabu inayotoka Sudan kwa sababu ya machafuko, au pia wakashiriki moja kwa moja wakiwa wanatokea nchini Tanzania, au wakashiriki moja kwa moja wakihesabika kama mojawapo wa klabu ambazo zinatoka nchini Tanzania na zinashiriki ligi kuu ya NBC.